Ifrahimu mtoto wa Yakobo aliyemchukua kwa Yusufu, Mungu anasema ni mtoto mpumbavu. Hosea 13 mstari wa 12 na wa 13. Mungu anaambia Ifrahimu ya kwamba imefika wakati wa kuzaliwa, nawe Ifrahimu umekataa kuzaliwa, unataka uzaliwe kwa upasuaji. Hey. Ifrahimu mtoto mpumbavu,
Mtoto mpumbavu,
Ifrahimu mtoto mpumbavu,
mtoto mpumbavu,
wakati wa kuzaliwa umefika, mtoto amekatalia tumboni. Hey. Ifrahimu mtoto mpumbavu,
mtoto mpumbavu,
wakati wa kuzaliwa umefika, mtoto amekatalia tumboni.
Miezi 9 imekwisha.
Ifrahimu alikuwa ni mtoto mpumbavu ambaye amekataa kuzaliwa, naye Mungu akamwambia, kwa nini huwezi kuondoka tumboni?
Wacha upumbavu, miezi 9 imekwisha.
Ifrahimu ni mtu ambaye amekataa kuokoka. Mungu anataka uokoke, lakini umekataa. Siku moja nilikuwa na dada yangu, nikamtembelea, nikamwambia, dada yangu, wacha hii biashara ya ukahaba ukaoleke, maana umeumbika una umbo zuri. Naye akaniambia, ndugu yangu, hata mimi natamani kuokoka, lakini sasa nitakula nini? Maana hata nilikuwa nimeoleka, lakini ndoa ikanishinda, na unaelewa vizuri ndugu yangu. Akaniambia, na sasa hii biashara ya ukahaba ndio inafanya ninakula mtoto yetu, nifanye nini? Nami nikamwambia, ukiokoka utaweza kupata njia nyingine ya Mungu. Wakati haujaokoka baraka ya Mungu inakaa kama matiti ambayo imekaa kwa kifua cha mama. Wakati ambapo haujaweza kuzaliwa hauwezi kuyaona matiti. Ni lazima uzaliwe. Ni lazima uzaliwe. Ndio Yesu akasema lazima mzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Wakati unaokoka ndiposa utaona baraka ya Mungu, dada yangu. Maana baraka ya Mungu inakaa kama matiti. Lakini Ifrahimu alikuwa ni mtoto ambaye anauliza mama yake ya kwamba nikizaliwa nitakula nini? Mama yake akamwambia Ifrahimu, ukizaliwa mimi niko na matiti hapa na maziwa imejaa inataka unyonye. Lakini Ifrahimu akaambia mama yake, lazima unionyeshe matiti kwanza niyaone ndio nizaliwe. Mama yake akamwambia, siwezi kukata matiti nikakuonyesha ukiwa tumboni. Zaliwa kwanza mtoto yangu, utayaona maziwa ambayo yamewekwa kwa sababu ya wewe. Hivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Watu wanasema ya kwamba tukiokoka tutakula nini, lakini hauwezi kuona matiti ya mama kama bado uko tumboni. Wakati haujaokoka unalinganishwa na mtoto ambaye ako tumboni. Ni lazima uokoke kwanza ndiposa ukaweze kuona baraka ya Mungu. Ni kama vile mtoto hawezi kuyaona maziwa ya mama kifuani kama bado ako tumboni, lakini akizaliwa matiti imewekwa kwa sababu ya yeye. Kama vile mtoto asivyoyaona matiti kabla hajazaliwa, ndivyo ilivyo, huwezi kuona baraka ya Mungu kabla hujaokoka. Kama vile mtoto asivyoyaona matiti kabla hajazaliwa, ndivyo ilivyo, huwezi kuona baraka kabla hujaokoka. Kama vile mtoto Asivyoyaona matiti kabla hajazaliwa, ndivyo ilivyo, huwezi kuona baraka ya Mungu kabla hujaokoka. Ifrahimu mtoto mpumbavu,
Mtoto mpumbavu we,
Ifrahimu mtoto mpumbavu,
mtoto mpumbavu.
Wakati wa kuzaliwa umefika, mtoto amekatalia tumboni. Wakati ukiona Mungu anatuma mtumishi wake anakuja nyumbani kwako na maandiko, anaanza kuhubiria neno, hiyo ndiyo wakati umefika kwako kuokoka, na hiyo ndiyo kusaliwa mara ya pili. Sio wakati unaona Mungu anatuma mtu anakuja na Biblia, awe mhubiri wa kike au wa kiume, huyo ni mkunga wa kiroho, amekuja kukusalisha ukaweze kuona maisha mazuri na baraka ya Mungu. Kama vile mtu asivyoyaona matiti kabla hajazaliwa, ndivyo ilivyo, huwezi kuona baraka ya Mungu kabla hujaokoka.
Rumba ya vana va Kongo vakimilili Kenya. Ukitaka kuwapata muuliza Apostle Nicodemus.
Ifrahimu toka tumboni, kuzaliwa kumefika.
Rumba ya Yesu.
Ifrahimu ondoka tumboni, kuzaliwa kumefika.